Huenda serikali ya kaunti ya Bungoma ikalazimika kufutilia mbali leseni zote za wasagaji kahawa wa kibinafsi baada ya kubainika kwa wengi wao wamekuwa wakichangia kupotea na kupunguza kwa zao la kahawa kwenye vyama vya ushirika. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Faith Nyongesa.
Akizungumza kwenye mkutano wa AGM katika chama cha ushirika wa Chebich, eneo bunge la Mlima Elgon, mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Kilimo kaunti ya Bungoma Moses Welihe pamoja na afisa wa vyama vya ushirika eneo bunge la Mlima Elgon Eric Kiso wamesema kuwa hatua ya kufuta leseni za wasagaji ni kufuatia malalamiko ya wanaohusika ambao wamedai kuwa watapata malipo bora kuliko kupitia vyama vya ushirika, hatua inayosababisha wao kupoteza pesa zao.
Wale ambao we call them private planters ambao wanasimama nje ya gate. Wakulima wanavyokuwa wanaleta kahawa, wametuma watoto wao, wametuma wale watu ambao wanawaletea kahawa na wanaanza kuchukua hiyo kahawa wakiwauzia kule nje, na wamesababisha vilio vimekuwa katika hii chama kwamba private planters mtakana to recall all licenses and then tuanze kuishi upya kuonyesha wale ambao wanayohitimu peke yao ndio wapate hizo license ili wawe private planters. Otherwise farmers have raised those issues kwamba kahawa yao imepotea kwa sababu of the private planters.
Kuna wale watu wanasiaga kahawa ya kibinafsi, yani private planters, ambao wamekuwa wakikusanya kahawa za wakulima wakisiagia wakulima. Na sisi kama maafisa wa vyama vya ushirika ni kwamba tunataka kusisitiza kwamba sheria hairuhusu maneno kama hayo, kwamba sheria is very clear. Kama wewe ni private planter unasiaga kahawa yako mwenyewe. Wakulima tu wanaruhusiwa kusiaga kahawa na vyama ambavyo vimesajiliwa na msimamizi wa vyama vya ushirika ambaye ni commissioner. So for this case tunasema kwamba kama wewe ni private planter na unasiaga kahawa ya wakulima, toka kwa hiyo maneno, kwa sababu kumekuwa na malalamishi kwamba wengine walienda na kahawa za wakulima na bado hawajawalipa.
Aidha, Welihe amezitaka kamati za vyama vya ushirika kaunti ya Bungoma kuhakikisha wanalipa wakulima kupitia simu za rununu ili kuepuka visa vya wizi wa pesa kama ilivyoshuhudiwa miaka 3 iliyopita katika chama cha ushirika cha Nakayonjo ambapo zaidi ya shilingi milioni 25 zilipotea kwa mikono ya magaidi.
Naomba kwamba vyama vyote in the county of Bungoma vitimize sheria ya His Excellency the Governor kwamba wakulima wote walipiwe pesa katika digital platform ili waweze kupunguza wizi wa pesa ambao ulitendeka siku moja katika Kabuchai sub county.
Na ninaomba wakulima kwa unyenyekevu tufuate sheria, wasiojiweza tutajua la kufanya, lakini naomba sheria ni sheria.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.